For me, darling, just dive in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful to see. I never knew you were the sun waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing why I will be alright this time. So baby, just in the dark, with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our friends. When you say you look the best, I was better than this, my breath you heading, letting you look so perfect tonight.
Woo! Woo! It's Lizer ndani ya Fashionista ya ST Bongo na mimi Rose Manfere. Bwana bwana, leo nimefunguliwa show bala bala.
Yo, yo, yo.
Mambo vipi Lizer?
Hatari kabisa. Ah, shwari kabisa mama.
It's so fun to have you in Fashionista.
Wow.
Bwana, umetusisimua. To be honest, mimi binafsi amenisisimua balaa. Yaani ninapopenda kuimbiwa kwanza.
Yeah.
Ukiachana napenda kuimba lakini napenda kuimbiwa, so umenigusa na umenisisimua na hiyo guitar.
Kwa nimegusa pale pale. Oh.
Napenda kujifunza hizi vitu lakini najua ni ngumu.
Ah, sio ngumu, ni akili tu, ukituliza akili kidogo mambo yanaenda sawa.
Oh yes, tuko na Lizer mshindi wa BSS 2024 na amejichukulia milioni zake 30 pale. Leo hapa atatuachia vibunda kidogo. Unasemaje Lizer?
Ah, kumekucha.
Tumeanza, watu tulikuwa tunakupigia kura, tunakusupport, lakini huku nje sasa tunataka na sisi maokoto kidogo.
Yeah.
Kwanza kabisa karibu ndani ya Fashionista ya ST Bongo.
Hatari.
Hebu tuambie unajisikiaje kunyakua ushindi? Ukiachana kwamba umefaidika kupata pesa, kufahamika, kuonesha kipaji chako, lakini unajisikiaje?
Yeah. Kwanza kabisa nimejisikia vizuri sana. Kama unajua kwamba kila mmoja ambaye anaenda kwenye mashindano anaenda kwa dhumuni la kushinda.
Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nimejisikia vizuri sana kwa sababu moja ya malengo yangu ilikuwa napanga siku moja nije kuwa mshindi wa Bongo Star Search.
Wow, we, kweli?
Yeah, na nime practice kwa muda mrefu sana mpaka nimekuja kuwa mshindi, Allah anajua.
Wow. Jamani, unajua mara nyingi najuaga kwenye urembo, kama mimi nimetoka kwenye industry ya urembo, sisi ndo tunajiandaaga mara nyingi tukiwa wadogo, lakini kumbe wewe ulikuwa unatazamia kabisa BSS, japo labda sio tangia udogo, lakini ulikuwa unafanya harakati kuweza kufika hapo juu ambapo Mungu amesaidia umefika.
Yeah. Kwanza kabisa wakati nipo mdogo mdogo, sawa, nilikuwa nafuatilia, nilikuwa napenda tunavyofanya na nikasema ipo siku inshallah Mwenyezi Mungu atajalia nitafika pale.
Wow.
Na nashukuru pia hata mama alikuwa ananipa moyo kwa sababu wakati nipo mdogo sana nilikuwa naonyesha uwezo wa kuimba.
Yeah.
Kwa hiyo hata wazazi wangu pia walibless kwamba one day yes you gonna make it.
Wow. Kabla hatujaingia deep deep huko kwenye story nyingi nyingi, mimi nataka nikupige hapa na at your budget. Naona umeuramba in white.
Yes, so nice.
Na nimependa boots mimi. Kama mpenda boots, nimependa boots zako. Lakini tuanzie from hapo juu kuelekea chini mpaka gitaa. Unajua kila kitu cha kwako nacho ndo budget yake, hiyo ndo thamani yako kwa siku ya leo. Hebu tupe budget yako kwenye mavazi ya siku ya leo.
Bajeti yangu siku ya leo kwanza kabisa tunaanza kwa juu. 25 hii.
25 hiyo.
Yeah.
Ehe, wale wa calculator.
25, kwa hiyo ukienda kwa calculate au pia ina depend umenunua wapi.
Okay.
Yes, umenunua 25. Hapa juu mpaka chini hapa tunaenda kwenye 100,000.
100,000.
Laki moja tu.
125,000 hiyo.
Moja 25.
Twende hapo chini kwenye unyama.
Huyu hapa, huyu mnyama watu wengi wanajua. Yaani watu yaani wanyama wengi afu yaani OG, yaani hata kama ukikwangua hivi huyu mwenyewe.
American Booty.
Si unaelewa?
Yeah.
Huyu nimenunua 180,000.
80,000 original. Kwani ukisema original tofauti yake nini na ambazo ziko fake? Hebu tupe, tunafahamu American boot, right? Lakini hatujui kama ni leather, ni nini. Hebu waambie fashionista hiyo ni nini, quality yake ikoje hapo?
Kwanza kabisa nataka ujue kitu fake original.
Original.
Yeah.
Kwanza hata kwa muonekano unavyoona wenyewe, yaani inaonekana clear, yaani ile leather yenyewe kabisa. Au pia ukitaka ukwangue, unaona unakwangua kabisa hivi. Ngoma haianguki.
Mambo haya.
Umeelewa eh? Yaani inakuwa vile vile.
Haitoki.
Hiyo ni tofauti ya original na fake. Fake ukifanya tu hivyo ushaua tu.
Feki ndio inakuwaga ni ile kama plastic fulani hivi kwa nyuma.
Yes, fake ni plastic ila hiyo
Kwa ikipata joto kidogo inakuwa imekufa.
yes. Ila hii chuma yenyewe.
Okay. Kwa hiyo hapa haraka haraka 300,000 hivi imetembea. Ukiongezea na hiyo gitaa hapo, hatukubebi.
Hii
Na ile milioni 30.
gitaa yenyewe.
Yeah, hatari sana.
Yeah, hii gitaa ni 500,000.
500,000.
Yeah, hii.
Wow.
Unaona hii unaweza kuconnect somewhere ukapiga ikasikia kwenye mdundo.
Okay.
Yeah.
Alright. Sasa nikurudishe huku kidogo kwenye mashindano ya BSS. Wakati mnaingia kambini, kupanda zile stage, unajua umetoka kwenye mazingira labda ya kuwa kawaida mpaka sasa hivi ni star. Sasa hizi tunakuangalia chochote utakachovaa, namna ambavyo pia ulikuwa unavaa wakati uko BSS. Nani alikuwa anawa design kwenye mavazi? Kwa sababu tulikuwa tunaona kwenye stage mnakuwa design kidogo, inategemea mtu anaimba nyimbo gani na kila kitu, ama ni wewe mwenyewe unasema bwana, mimi nataka nivae hivi kutokana na nguo yangu? Hebu tupe hapo mchakato ulikuwa unakuwaje?
Kwenye swala la mavazi, BSS walikuwa wanazingatia hivyo vitu kwamba hadi unafika stejini kila kitu wao wanakuwa, yani kila kitu wao wanakuwa wanasimamia. Kwa hiyo hata mtu wa mavazi anakuja na kusikiliza una nyimbo gani unaimba.
Okay.
Yes, alikuwa anaitwa Omio.
Oh, I'm a stylist.
Yeah. Kwa hiyo anakuja pale na kusikiliza, kama labda mimi kwa ile nyimbo ya When Woman Loves. Ile nyimbo ukisikiza tunajua ni mahadhi yake kuvaa suti, naelewa hata R.
Yeah.
Kelly mwenyewe alikuwa anavaa suti.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa anajua kwamba hii nyimbo au hata kama ikiwa labda nyimbo ya asili, anakuambia bwana vaa hivi, vaa hivi.
Kuendana na ile mahadhi ya.
Yes.
Kwa hiyo ilikuwa anasimamia yeye mwenyewe stylist. Na wewe idea zako kidogo zinaingia hapo.
Yeah. Yeah, of course. Unajua ili kutengeneza kitu lazima kuna idea mbili. Alafu baadaye mkishaziunganisha inapatikana idea moja. Kwa hiyo nawaza, mimi nilikuwa nahisi ningekuwa hivi. Alafu naye pia anakuwa anaangalia kwamba je, itapendeza, itaonekana vizuri hivyo.
Ukiachana na kwamba kuna siku ushawahi kuimba ukaua na najua iko hapo kichwani. Hebu niambie siku gani alikuvalisha Ommy ukasema bwana, ukiachana na nyimbo ilivyokuwa sijui majaji walisemaje, lakini nilipendeza vibaya mno.
Yeah.
Ilikuwa ni lini?
Unajua siku ambayo nilipendeza nikasema kwamba leo nimependeza. Kwanza kabisa siku ya kwanza.
Siku ya kwanza.
Siku ya kwanza ambayo niliperform When Woman Loves.
Hiyo itakuwa ni your best performance.
Yeah, the best performance. Na nahisi ndio performance yangu ambayo hadi leo TikTok inaenda sana. Yaani kila siku follow naniliu watu wanaoangalia inazidi kupanda, inazidi kupanda.
Yeah.
Nilipiga suti ya pink.
Suti ya pink, yeah.
Yes. Yaani nimekuta picha nimeingia katika suti ya pink. Umeelewa eh? Unajua katika unyama kama ule pale. Kwa hiyo that day was so amazing. Na pia niseme Ommy, yani mpaka watu wengine wale washiriki wenzangu wakasema, huyu jamaa mbona kama anakupatia sana hivi?
Anakupendelea.
Au unamuonga nini? Nikamwambia hamna. Sasa na naniliu damu za naniliu damu za nguo.
Damu za nguo. Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa nzuri sana. Yeah.
Na kweli unajua ukiongelea pink imezoeleka kuvaliwa sana na wanawake. Japo inavaliwa na wanaume siku hizi sana, na ile ideology ya kusema kwamba pink labda ni wanawake peke yake imepungua, lakini bado watu wanaogopa. Na si wewe ndio umeichagua kwamba ndio siku ilipendeza.
Yeah.
Kwa hiyo inanipa ile kitu kwamba utakuja kuua sana kwenye ma red carpet manini, utakuja kuburuza wasanii. Yeah.
Yeah, sure. Hilo swala Mwenyezi Mungu ndo anayefahamu.
Na mimi natamani tuambie umejiandaa vipi, kwa sababu mara nyingi wasanii wanatuangusha kidogo when it comes to red carpet ama kwenye sehemu ambazo wanatakiwa kuonekana. Kukuza brand lazima uwaze muonekano, uwaze vingine vyote, lakini muonekano lazima.
Yeah.
So kwenye upande wa fashion lazima uzingatie hayo yote. Wewe umejipanga vipi hapo? Umeshakutana na Ommy Stylist, najua saizi ma stylist wamekuja wengi, designers.
Yeah, sure.
Hebu tupe hapa hata ahadi kwamba utakuwaje.
Kwanza kabisa mimi na mtu ambaye ananisimamia kuvaa.
Wow.
Yes.
That's nice.
Kama leo tunaona mtu akaniambia unajua hii bidhaa fulani hivi ya kuvaa vitu fulani, usivae makoti makoti hivi na hivi, sio unaelewa?
Yeah, joto.
Vaa vitu fulani ambavyo vimepoa, kawaida fulani hivi, si unaelewa?
Yeah.
Yaani sio lazima uvae makoti makoti ndio uonekane kama umependeza.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nimepata ushauri kama unavyo like unaona, unaelewa? Naitwa kipigo fulani ambacho kinaendana na mazingira.
Yeah.
Kwa hiyo nina mtu ambaye ananisimamia katika mavazi na anazingatia.
Okay. Na tunaona anazingatia kwa kweli, kwa sababu kwanza umevaa white. Niwajulishe tu kuna hizi nguo japo mimi nimeitinga hapa leo black na inanitesa. Lakini ukivaa white unajua ina reflect mwanga, so hata joto linapungua pungua kidogo.
Yeah, sure. Yeah, hapo kwenye yeah. Hapo tupo pamoja.
Yeah, mimi nateseka teseka kidogo lakini ndo maisha. Sasa tutafanyaje tena? Hebu turudishe kwenye mziki sasa. Unapendelea mziki aina gani? Na wakati unakuwa umesema ulikuwa unatazamia kuelekea kwenye BSS, mziki wa aina gani ndio ulikuwa unasema mimi na practice mpaka nifike kule kwenye mashindano, hata kwenye auditions tu nipite, nitaimba wimbo huu. Ni mziki wa aina gani ulikuwa unapendelea before hata kuwa mshindi?
Kwanza kabisa mimi niseme Mwenyezi Mungu amenijalia kuwa mtu mwenye uwezo wa kuimba nyimbo mbalimbali, yani na uwezo wa kubadilika.
Okay.
Mimi naweza kukuimbia taarabu na ukashangaa, he, ni wewe. Naweza nikakuimbia hip hop ukashangaa, he, ni wewe. Mimi naweza nikakuimbia bongo flava ukasema, naweza nikakuimbia zilipendwa ukashangaa, naweza nikakuimbia kizungu ukashangaa, naweza nikakuimbia kihindi ukasema, ah, anaenda pia huko.
Yeah. Mi naomba utuimbie hapa kiti leo.
Kwa hiyo unaona sasa kazi.
Yeah.
Kwa hiyo niseme Mwenyezi Mungu amenijalia na uwezo wa kubadilika, kwa naweza nikaimba aina yoyote ya muziki. Yes. Kwa hiyo nilikuwa nasikiza miziki aina mbalimbali, kwa sababu ukiwa unasikiliza miziki aina mbalimbali unakuwa unatengeneza kitu kipya, kwa sababu huku unasikia ladha hii, huku ladha hii, ladha hii, ukichanganya unakuja kupata cocktail ambayo ni hatari sana.
Yeah. Umeongelea Kihindi hapa. Mimi natamani utuimbie hiyo Kihindi ambayo unaongelea. Alafu Wahindi wenzangu huko fashionistas watatuambia kwamba unatudanganya ama ndo mambo yenyewe haya.
Sana kwa wajuaji.
Tupeleke Bombay.
Lakini mimi nashukuru Mwenyezi Mungu pia na nakariri maneno vizuri.
Kihindi hicho.
हम तेरे बिना अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा।
Ooh. Wow, I love this song.
हम तेरे बिना अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा। तुझसे जुदा अगर हो जाएंगे तो खुद से ही हो जाएंगे जुदा, क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही हो। ओ चैन भी मेरा दर्द भी मेरी आशिकी, अब तुम ही हो। तेरे लिए ही जिया मैं खुद को जो यूं दे दिया है, तेरी वफा ने मुझको संवारा, सारे गमों को दिल से निकाला, तेरे साथ मेरा है नसीब जुड़ा, तुझे पाके दूरा न रहा,
Ooh. Woo. Ooh.
क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही हो।
Woo.
Thank you. Yeah.
Oh my God, oh my God, that was an amazing performance. Kwanza sikutegemea utaimba hiyo nyimbo, ndio nyimbo ya Kihindi ninayojua.
Nilihisi unaipenda.
Alafu naipenda sana na yani umeimba mule mule, yani mimi niwaambie tu hajatudanganya kwa sababu maneno, unajua ukipenda mziki unakuwa unajua, haihitaji ujue lugha, unahitaji tu kujua rhythm na yale maneno yanatamkwaje ili uweze kudeliver kila kitu kizuri.
Yeah. Yeah.
So bwana, mimi na uhakika hata kwenye upande wa fashion utatutoa kimasomaso sana huku kwa sababu yeah, kwa sababu fashion inahitaji hiyo kubadilika, na ninaona kweli kubadilika kwako ndo kama hivyo.
Yeah.
Yes, sasa kuna hii kitu mara nyingi inatokeaga watu ambao wametoka kwenye kitu, I mean, kwenye mashindano labda.
Yeah, sure.
Mfano mimi mwenyewe hapa, before kuingia mashindano sikuwa huyu huyu kwenye upande wa fashion. Yani kuna namna nilikuwa navaa naona kabisa Sasa hivi siwezi kuvaa hivyo.
Yeah.
Niambie wewe transformation yako ama identity yako unataka iwe vipi? Yaani unataka kujitoa kwenye namna gani kwenye tasnia ya fashion? Yaani kuna mtu ukimwona mfano kama wasanii wa nje Ayra Starr, utaona kabisa anapenda vitu vya vitovu wazi. Kwenye upande wa wanaume kuna hawa thug thug, unaona kabisa anapenda zile nguo za namna hiyo. Wewe una identity yako ikoje ama ndo bado unajitafuta tafuta?
Mimi kwenye swala la mavazi najitafuta, lakini mimi napenda sana kuvaa culture culture.
Culture.
Yeah, culture. Na
Culture ni nini kwani? Unajua mara nyingi tunachanganyaga culture ni zile una okay, tunaona Utanzania nao hapa. Yeah.
yani kuvaa vitu vya asili asili.
Asili, okay.
Yeah, muda mwingine hata nguo unaitengeneza yani kama kitambaa fulani na kidesign kinakuwa kiasili asili.
Okay.
Yeah, that's my
Kwa tutegemea kuona hata kwenye red carpet na ngozi ya chui hivi.
of course. Yani hivyo yeah, kwa nitakuwa na stick sana huko.
Okay.
Nataka iwe watu wanione sana kwa design hiyo.
Oh, that's very nice. Mi bwana, sisi fashionista tutakuwa pale kukutizama na kukuangalia kwa ukaribu sana. So yeah, we really hope for the best.
Yeah.
Najua ma stylist tunao wengi sasa na wataweza kukufanyia kazi nzuri sana.
Yeah, sure.
Yeah, umeingia kwenye uwanda wa umaarufu. Najua kuna watu maarufu wengi ambao unawafahamu kabla na baada ya kuwa maarufu wewe mwenyewe, lakini tuko kwenye kipindi cha wanawake sasa. Unajua wanawake ndio tumeshafika, muda wetu ule ushafika.
Yeah.
Natamani ututajie wanawake gani maarufu ambao kwenye nyanja tofauti tofauti, inaweza ikawa ni eneo la wanamuziki, inaweza ikawa siasa, sehemu yoyote ambao wanakuinspire sana kwenye fashion. Yani fashion taste zao zinakuwaga hatari, yani wakiwa kwenye maeneo yao kama ni ya kazi, maeneo yanayotakiwa kutokea, wanakuwaga hatari sana. Wakina nani hao?
Nianze kwa namba moja.
Nani?
Namba moja, Mheshimiwa Rais, mama wa taifa.
Okay. We.
Yeah, mama yetu.
Kwa nini Mheshimiwa Rais namba moja?
Hata bunge lenyewe lilieleza kwamba the way mama anavyo dress, yani the way jinsi anavyovaa, yani kiukweli, yani hii style ni nzuri sana.
Yeah, yes.
Kwa mimi kama mimi napenda. Yeah, kwa sababu yani ipo vizuri vibaya.
Iko very unique. Alafu nadhani kwa sababu hatukutegemea kuona kwenye upande ule, yani zile mavazi hatukumtegemea sana, so alikuja akaua bwana.
Yeah. Yeah.
Hatari kabisa.
Yeah, yani kiukweli yani rais wetu anavaa vizuri sana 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 sana.
Girl.
Kingine yani ile ushungi ndio naona yeah.
Bila kusahau ile ushungi pale. Ndio inabeba kila kitu. Yes. Na unajua kingine kwamba zile ushungi zina maana.
Yes.
Yaani rangi ya ile ushungi unakuwaga una maana. Mfano akiwa kwenye sehemu ambayo anatakiwa kuwepo kama rais, yani mfano akiwa kwenye sehemu ya madaraka yake Tanzania, labda ameitisha kikao, labda whatever, anatakiwa kuvaa nyekundu.
Yeah.
Lakini akienda sehemu nyingine, ndio maana hata ukiona kwenye ziara zake za nchi nyingine umuoni na ile yeah, so nakupa hiyo.
Yeah, sure.
Ongezea.
Asante.
Wengine ambaye anakuinspire.
Mwingine tukija kwa tupo kwa viongozi,
Yeah.
kuna kama Joketi, Mheshimiwa Joketi.
Jokate Mwegelo. Huyu ametoka kwenye industry kabisa ya fashion na nini.
No, yani sawa fashion, but ni mtu ambaye tunazungumzia watu ambao wanafahamika, watu wakubwa katika nchi, na anaangaliwa na watu wengi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo chochote ambacho atakuwa anakivaa kitakuwa kinaangaliwa.
Yeah.
Sawa eh? Kwa napenda jinsi anavyokuwa anavaa na dress vizuri.
Yes, na tumemwona wakati yuko kwenye upande huu alishai kuingia kwenye mziki, alishai kuwa kwenye upande wa misi, lakini pia kwenye uongozi anaonyesha ile fashion yake.
Yes. Yeah. Ndio.
Najua hicho ndo kimekuvutia zaidi.
Yeah, sure.
Ehe, mwingine.
Okay, tukija sasa upande mwingine, mimi nakukubali sana.
We.
Yaani hivyo, yaani sio kwa sababu ya naniliu ya kusema kwamba but yeah, sio no, yani sio kwa sababu labda tuko hapa.
Usiniambie. Au kwa sababu tuko hapa.
But nakufuatilia sana.
Oh, thank you.
Yeah, you dressing good.
Thank you so much.
Pendeza sana. Yeah.
Haujasema lakini kwenye tasnia ya muziki au hamna?
Tasnia ya muziki wapo.
Lakini kama hafanyi vizuri hivi.
Ah, no. Ah, sijamaanisha hivyo.
Yeah.
Sijamaanisha hivyo. Kuna kama Hamisa Mobetto.
Wow.
Hamisa anavaa vizuri. Yeah. Kuna kama Yami.
Oh, Yami, hebu tuambie Yami unapendea nini? Kwa sababu unajua kuna kitu Yami anapendaga kukionyesha sana.
Yeah.
Niambie kwa Yami ni nini sana kilichokuvutia? Umemwacha bosi wake Nandy hapo, ukaruka kwa Yami. Kitu gani ambacho kinakuvutia kwenye mavazi ya Yami?
Yaani napenda jinsi anavyo dress, ana dress vizuri sana.
We.
Kwa mimi napenda. Mimi napenda, navutiwa.
Na kabodi kake kale.
Anapenda anapovaa. Anavaa vizuri.
Yeah.
Yeah, anavaa vizuri. Pia napenda kwa sababu pia najua yule naye anaimba imba Kihindi.
Ah, okay, kwa mnaendana hapo hivyo.
Kwa hiyo pia napenda penda vitu vitu.
Okay, na zile nguo za Kihindi unajua zinaachaga.
Yeah.
Okay.
Yes.
Tumemwelewa bwana Lizer. Lakini yeah.
Razak. No.
Lakini kabla hujatuacha, maana muda umetupa mkono kidogo, ulituambia hapa unaimba hip hop. Ukatuimbia Kihindi, lakini mimi natamani tuone, unajua mambo ya hip hop nini. Mimi napenda kuchana, lakini sio sekta yangu hiyo. Hebu tupe hapa kidogo.
Japo kuchana nako sio na yangu sana.
Anapenda kujitetea lakini anaua. Hebu tupe.
Mimi napenda nikusifie tu.
Freestyle hiyo.
Nikusifie tu kidogo.
Okay.
Ha. Unafaa kuheshimika, sio kwa taji aliyokuvika. Mzuri wa si idara zote umekamilika, mrefu kama twiga, kifuani kama miba, huna kufanana naye, labda dadangu Saida.
We.
Nawaka kama nyota angani inayong'aa, malikia wa ajabu, napaswa nikuite star komo, na kupongeza na sasa upo kitaa, mwana wa Somalia na matawi ya juu sha, macho na shangaa, ile nafsi imekubali wewe, wala utoshi kupewa zawadi ya gari.
We.
Zawadi kubwa pewe mtu kama mimi ambaye nitakuthamini hata ukiwa mwezini. Ninachokuomba kuwa biza kwa skendo, mimi nitakutunuku shada nyingi za urembo. Mungu kakumulika, malikia wa Afrika.
We.
Jamani, kwenye Tanzania tumepata.
Oh!
Ama nini?
We. Wow. Oh my God, oh my God.
Yeah.
Naomba editor ufanye mambo hicho kipande, ni kipande.
Yeah, hicho yeah, kitu fulani fulani hivi.
Wow, that's very nice. Ni freestyle hatari. Yaani umenisifia mpaka mimi mwenyewe nimesisimka.
Yeah. Simka eh?
Wow, ni baraka sana kukupata ndani ya Fashionista this week. Umetubariki na Kihindi, na Kizungu na hii hip hop ambayo imenitunuku mimi. Najua hii promo, ngozi fanya mambo hata iruke hichi kipande.
Yeah, sure.
Thank you so much for coming. Tumeenjoy sana, tumeenjoy muziki mzuri, lakini pia tukutakie heri kwenye safari yako sasa. Najua ndo imeanza, unajua eh?
Yeah, sure.